Hapa tuko kwenye bwawa lenye umbo la ramani ya Afrika ambalo tumeliboresha, na kama mnavyoona kuna nchi mbalimbali tumechora majina ya nchi pamoja na bendera zake, na mtu yoyote anaweza akaingia hapo akafanya utalii wa ndani wa kupitia boti, akafika Chad, akafika Algeria, akafika South Africa, akafika Kenya, Somalia, Algeria na nchi mbalimbali ambazo ziko ndani ya Afrika. Tunataka tuwaonyeshe ujumbe kwamba hakuna haja ya kwenda nchi ya Algeria wakati unaweza ukafika Algeria kupitia Namtumbo. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya, jukumu langu ni kuhakikisha kwamba halmashauri inatenga fedha kwa ajili ya kuboresha. Kama unavyoona tulipata fedha pia kiasi, tukaanza kuchora hizo ramani na kadhalika, ikanunuliwa mitumbwi kwa ajili ya watu kufanya utalii wa ndani na kadhalika. Kwa hiyo hata leo, siku ya leo unavyoona wananchi wengi sana wamejumuika hapa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Ngollo Malenya kwa kuweza kulivumbua jambo hili. Bwawa hili lilikuwepo lakini halikuonekana kama lina umuhimu huu. Sisi tunamshukuru sana kwa sababu leo ameshatupa fursa na tunapata muda wa kutembea kuliona bwawa letu. Ni bwawa zuri, lina ramani ya Afrika, ni bwawa la kipekee ambalo linapatikana hapa kijiji cha Chengena, wilaya ya Namtumbo. Ni kilomita 6 tu kutoka barabara kuu ya kuelekea Tunduru, kijiji cha Suruti. Hivyo tunaomba wananchi wa Namtumbo na nje ya Namtumbo mjitokeze kwa wingi kuja kuona utalii wetu ambao sisi tunao. Utalii mkubwa sana katika eneo hili. Tunaomba sana watu kutoka sehemu mbalimbali. Tuna mitumbu yetu itakuendesha eneo hili lote, utaweza kufurahi mwenyewe.
Kwa jina naitwa Acheni Mshe Maulidi, ni katibu wa CCM wilaya ya Namtumbo. Niwaombe tu wale wote wana Namtumbo, wana Ruvuma na wana maeneo mbalimbali, karibuni wilaya ya Namtumbo, kijiji cha Chengena, huku mje kutalii muone mambo kivutio mbalimbali. Kama mnavyoona rais wetu anapambana nje ya nchi, na sisi tunapambana katika wilaya yetu ya Namtumbo kuhakikisha watalii mbalimbali watembelee katika maeneo haya ya kivutio. Karibuni sana.